Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, mtu mmoja hujiua kila baada ya sekunde 40. Takwimu zinazosadiki umuhimu wa kuongeza uelewa wa masuala ya afya ya akili. Nchini Tanzania, kama eneo kubwa la Afrika, bado uelewa upo chini. Hivyo jitihada mbalimbali zinafanyika kukuza uelewa wa jamii kuhusu masuala ya afya ya akili na madhara yake. Shirika la TAP Elderly Women's Wisdom for Youth TEWI ni mojawapo. Kwa kutumia wanawake wastaafu ambao wamefunzwa masuala ya ushauri nasaha na saikolojia katika masuala ya afya ya akili, sasa wanafanya kazi katika vituo vya afya takriban 15 jijini Dar es Salaam.
Unasoma kwenye magazeti, fulani kajiua kwa sababu ya wivu wa mapenzi, mwanafunzi amefeli mtihani, ana commit suicide. Nikasema da, hatuwezi tukakaa kimya. Je, tunaweza tukawatumia hawa wakina mama wakafanya hiyo kazi? Sababu kinachokosekana ni kwamba mtu anakuwa na matatizo mengi, anashindwa aenda kayatue wapi ili aweze kupona, kwa sababu sio kila tatizo litapelekea mtu jiue.
Hivi karibuni shirika hili lilizindua ripoti ya utafiti wa masuala ya afya ya akili kwa wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam na kubaini uwepo matatizo haya kwa watu. Nimezungumza na mratibu wa masuala ya afya ya akili wa wilaya ya Kinondoni, Dr. Mwendo Peter, ambaye katika vituo vitatu vilivyofikiwa na utafiti wa TEWI anasema kumebainika watu wenye matatizo makubwa ya afya ya akili.
Depression ndio shida iliyo kubwa zaidi kuliko nyingine, kwa sababu ndiyo ambayo inawafanya watu wengi wajinyonge, watu wengi wawe na maisha ambayo sio mazuri, kwa sababu unapokuwa na depression, ule uamuzi, ule uwezo wa kuamua mambo unakuwa haupo.
Matamanio ni kuona suala la afya ya akili na madhara yake linazungumzwa katika jamii zetu na watu wajue namna ya kushughulika na tatizo hili. Sakina Mohamed, mmoja wa wanawake wastaafu wanaotoa huduma za ushauri, anasema ukimya kuhusu afya ya akili ni kuongeza tatizo.
Afya ya akili ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kinajulikana duniani kote, tuseme kwa Tanzania, Tanzania nzima. Serikali ijue jambo hilo, ichukulie maamuzi ya kulicontrol kama vile ukimwi. Hivi hivi utakuta watu wengi watakuwa wanatembea barabarani ovyo kwa kusongwa na mawazo, kusongwa na matatizo. Kumbe angeweza kupata faraja kwa maneno tu bila vidonge.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, watu takriban 800,000 hufa kila mwaka kwa kujiua, huku vifo hivyo vikisababishwa na masuala kama unyanyapaa, kupoteza wapendwa, mizozo na ugumu wa maisha. Iddi Weso, Sauti ya Amerika.